To my channel. And also press this bell icon.
Hatua ya fainali. Sisi hatutaki kuishia hatua ya robo fainali, hapana. Nia na madhumuni tufike fainali na lengo kubwa zaidi tuchukue ile kombe na kitu kinawezekana kutokana na kikosi changu na benchi la ufundi, uongozi kwa jumla, mashabiki wameungana, wako kitu kimoja. Kwa hiyo mimi sina pressure na hilo na sina shaka kwa hilo. Kwa hiyo
Lakini wachezaji wa Simba wengi wao, hasa hawa wageni ambao wamekuja, akina Jean Charles Ahoua, akina Debora Fernandes, unazungumza kama watu ambao wanakupeleka kwenye nchi ya ahadi ya kubeba kombe la shirikisho, lakini hawajawahi kucheza michuano namna hii. Huoni ni kama ni unawakweza kwa namna ambavyo isivyo, Roja?
unajua nini? Siku zote anajua tu. Hata kama mtu hajashiriki mashindano ya kimataifa au hajawahi kushiriki, anajua. Wewe angalia combination ya Simba sasa hivi inayocheza. Angalia mechi kadhaa za Simba za ligi na angalia hizi mechi za kirafiki. Lazima ukubali na lazima uelewe. Timu ina combination, wachezaji hawaogopi, wachezaji wako vizuri na kila mmoja anaonyesha nini ambacho anacho. Kwa hiyo ukiniambia labda bado wageni, labda mashindano hawajazoea na hawayawezi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Uwezo wao tunauona uwanjani, wana uwezo mkubwa. Hawa wachezaji wa Kiafrika ni wale wale tu. Wewe angalia juzi timu taifa ilivyofanya. Sio wale wale watu wacheza Ulaya, lakini juzi wakina Faisal wametoa nishai. Kwa ni kitu ambacho kinawezekana, ni kitu ambacho ni kujipanga na umoja uwanjani na ushirikiano wa wenyewe wachezaji. Mimi naamani linawezekana kwa ubora wa Simba na mwenendo wa Simba ulivyo sasa hivi ulivyoanza, ukiangalia kikosi kizima na wachezaji wanakuwa na morali kubwa. Hilo jambo mimi kwa mimi sina.
Ubora wa Simba upo wapi we Roja?
Kila
Zipi?
idara zote unazojua wewe,
Hebu nitajie hizo idara.
kuanzia golikipa, beki zetu, midfield pale mbele, wote wako vizuri. Ni watu ambao wana umoja. Unajua nini? Timu nzuri ambayo inacheza kwa umoja na watu ambao wanashirikiana. Simba sasa hivi ipo na umoja, wanashirikiana wachezaji, kila mmoja anakuwa na morali uwanjani na kila mmoja anaitaka kitu ambacho akionyeshe. Unajua watu wengi walibeza sasa Simba, wakasema Simba ni timu bado ndogo, haina combination, haina muunganiko. Lakini mimi nitakwambia hivi, angalia ligi kadhaa zilizocheza, mimi kadhaa, mimi na imani na hiyo. Hii shirikisho kwa mimi haiwezi kutusumbua. Wana Simba wategemee hii shirikisho, lazima Simba aingie finali na lazima abebe kombe hili.
Bana, unaenda kukutana naye, amemtoa nishai ndugu yako na ndugu yako wa damu kabisa, uhamiaji kutokea pale visiwani Zanzibar kwa aggregate ya goli 5. We halikutishi ile Roja, na wamefanya usajili.
Tushakutana na watu wengi wakubwa Afrika, acha wao wakubwa Afrika, wewe mwenyewe unajua wakubwa Afrika. Yaani acha hao, unaona wewe, tushakutana na watu wengi wakubwa Afrika.
Bana, kabla ya hawa wakubwa, naomba nikupe historia kidogo. UD Songo hakuwa mkubwa mbele ya Simba. Jwaneng Galaxy hakuwa mkubwa mbele ya Simba, lakini Simba matokeo hayakuwa rafiki kwao. Udhani huoni kwamba vitu vinaweza vikajirudia katika namna ambavyo isivyo?
Yaliyopita yaliyopita. Unajua filikisi tulitolewa kwa ajili tulikuwa hatuna ushirikiano. Kuna mambo fulani yalitokea. Unajua hizi klabu hizi mambo fulani ya kiyumba na timu ndani ya na yumba. Lakini umoja wa sasa hivi na ushikamano wa sasa hivi mimi sina shaka na hilo. Na ukiniambia ile timu labda UD Songo nyuma itoa ni jambo la kawaida katika football, lakini kwa mwenendo wa Simba na uongozi wa Simba na wachezaji wa Simba na kweli wanavyohitaji ili kombe la msimu huu la shirikisho, mimi na imani hilo wana Simba waondoe pressure na waondoe shaka. Na Jumapili siku fulani, siku ya burudani. Lazima kwanza tunaanzia kwao. Yaani mashindano hayo, hii game yetu inaishia kule kwao. Huku kwetu next week tarehe 21, 22 inakuwa kama ni siku ya marudiano.
UD Songo ulianzia kwao, Jwaneng Galaxy ulianzia kwao.
Wewe unakumbusha masuala ya nyuma ambayo tunakuambia haya masuala ya nyuma.
Najaribu kukukumbusha tu Roja.
Yaani kwa mimi nishakwambia mambo yalikuwa watu hawako sawa, ushaelewa? Lakini sasa hivi watu wako sawa. Wana umoja wachezaji, wako tayari, uongozi na umoja, na watu wanahitaji hili kombe kutokana na maneno mengi ambayo watu waliongea wakati timu yetu. Mimi na wewe tulia. Jumapili sio mbali. Omba uhai, omba uzima, utaona hii game inaishia kule kwao.
Yes, gemu mnashinda kule kule kwao. Umejaribu kugusia swala la umoja. Tajiri Mohamed Dewji, inasemekana sio rasmi, ila inasemekana ama inazungumzwa kwamba naye atakuwa bega kwa bega na timu popote pale ambapo itacheza, atakuwepo. Nadhani hili linaenda kuongeza kitu gani kwa upande wa wachezaji na timu kwa ujumla?
Kwanza hamasa na wachezaji kuona ushirikiano, kuona bosi yuko juu pale, kaacha shughuli. Unajua Mo ana mambo mengi sana kufanya, ana vitu vingi. Kwa hiyo ina maana mtu anaacha vitu vyake kuja kuungana na timu. Hata wachezaji ukimwona mtu wao yuko juu pale, bosi wao yuko juu pale, mimi na imani nguvu, ule umoja ndani, ile kasi itakuwa kubwa, sababu hawawezi bosi wakamwangusha.
Lazima wapambane wapate matokeo mazuri ili bosi naye afurahi kama kuna mambo talii anasaidia hata mpira wetu afike vizuri, watu tunaona wanajiongeza. Kwa hiyo mimi nimefurahi kusikia hivyo, na wewe ulivyoniambia kama tajiri naye atakuwa na yuko na timu kwenye game na atakuwa uwanjani, ni jambo zuri, anaongeza hamasa, anaongeza morali kwa wachezaji, anaongeza morali kwa benchi la ufundi, anaongeza morali kwa kocha na basi na mashabiki. Mimi naamini hata wenyewe wachezaji wakimwona bosi yuko juu pale hawezi kumwangusha, watapambana kadri ya uwezo wao ili matokeo yawe mazuri. Na mimi na imani msemo wa Ahmed Ally, hii mechi inakwenda kwenda kuishia huko kwao.
Mechi inaishia huko.
Huko kwao.
Roja, maneno hayo msimalize.
Shaka sina pressure na hilo.
Huna shaka, huna pressure.
Sina shaka na hilo.
Eh?
Tumejipanga nje ndani mpaka watu wanaamua kuacha vitu vyao kwenda hadi huko. Ina maana ushindi unapatikana mnono.
Chele umeenda huko.
Ndio maana yake.
Dona limeenda huko. Na Yusuf Kagoma amesafiri.
Sijapata taarifa hizo, sijui.
Yusuf Kagoma kasafiri na timu.
Sawa, kama kasafiri mchezaji wetu, kwa shida iko wapi?
Eh?
Hamna shida yote. Kama kaenda naye ataungana na wenzake na atacheza.
Atacheza, nafasi yake ipo.
Hamna shaka yote na hilo.
Nafasi yake ipo.
Kubwa, ana uwezo mkubwa. Maana jamaa kule wanamlilia, wanamwekea vipangamizi, maneno mengi nini, sababu apoteze mola, lakini haiwezekani. Yule watasubiri sana.
Wanamlilia na
Labda aidha unamsema ukasema Ahmed Ally, labda akifika miaka 35 unaweza anaweza akaenda Yanga Africans.
unasema wanamlilia, lakini msemaji wa hao ambao umewataja mtani wako amesema kwamba hata kikosi C hawezi kupata nafasi mchezaji ambaye nyinyi mnasema anamlilia.
Kwa nini sasa wanamsumbua? Na kwa nini sasa wanamlilia? Na kwa nini sasa wanataka kumzibia asicheze mtu wa watu? Kama kweli hana nafasi, hata kwa CB au AC haiwezi kupata nafasi. Kwa nini wao wanamsumbua? Ina maana yule ni mzuri, wanamuona uwezo wake mkubwa na uwezo mkubwa, ndio maana wanataka kumwekea vipingamizi ili asicheze. Lakini mimi na imani uongozi wa Simba kwa makini na game ijayo kama kocha atampa nafasi ataanza. Sababu ana uwezo mkubwa. Angekuwa hana uwezo wao wasingekuwa wanampiga makelele. Waache kijana anajitafuta bado. Kwa hiyo ina maana Simba tunamlea na bado na mengi atafanya kubwa zaidi.
Yes, kwa kumalizia Roja, maoni, ushauri kwa wanasimba wenzako ambao wako Tanzania kuelekea mchezo huo wa Jumapili, lakini mchezo wa marudiano tarehe 22 mwezi huu.
Kwanza nataka kuambia ushikamano na matawi yote, na kutokana na mwenyekiti wetu Saidi hapa aisha ushikamano kwenye tawi letu, jambo moja jambo jema, na kakaangu Chebe pale katibu wetu. Yaani umoja ambao wanaofanya kina Saidi hapa kwenye tawi hili, mimi naomba wana Simba wote Tanzania nzima wao na umoja kama huu. Waige mfano kina Saidi mwenyekiti wetu, waige mfano kina Uchebe wajumbe wetu, katibu wetu hapa Bwana Wambula. Ina maana umoja wao wana Simba wote tukiwa na kitu kimoja, mimi naamini mafanikio yanakuja. Hakuna kusema huu hao wanaenda hivi au wanaenda hivi. Letu leo hili nguvu moja, matawi yote sehemu zote letu tu hili moja. Kama vile mfano nikuta mimi wenye viti wangu ambao nawaheshimu, naona kazi yao wanaoifanya ni kubwa, wanapambana na Simba usiku na mchana, na waona mimi mwenyewe, wala mimi sisimuliwi. Kazi anayofanya mwenyekiti ni kubwa sana kwenye tawi hili. Kwa hiyo mimi nataka pia nione matawi mengine yote wawe na moja kama vile kwa Bwana Saidi.
Umesahau kuambia wanasimba waandae pesa za tiketi.
Wanasema wana shaka kwenye tiketi wako bora. Yaani wewe usijali. Game unaokuja, wewe utafurahi.
Bana, nikushukuru sana Roja.
Asante sana.
Umetisha sana.
Shukrani.
Ubaya.
Ubwela.